Ya, kwa sababu unajua tuna msiba, tuomboleza Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mimi nafikiri tuna mwenzi, lakini mwisho wa siku lazima tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maisha mengine yaendelee. Lakini kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutuamsha salama. Tayari tumefika katika viwanja vya Benjamin William Mkapa ili kuanikiza juu ya timu yetu, pia kwenda kuisupport ili kuhakikisha malengo ya timu yanakwenda kutimia. Kimsingi kwanza niwapongeze wana Simba. Wale niwaombe mashabiki wa Simba waliokuwa maeneo ya jirani wanatakiwa wasogee hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha kwamba wanakuja kuitoa support ya timu yetu, malengo na matakwa ya Simba kwenda kukamilika. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini kwa namna ambavyo kama Simba Sports tulivyojipanga tunakuja kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wameshafanya kazi zao vizuri katika kiwanja cha mazoezi chini ya mwalimu wao, naamini wako vizuri, wako sawa sawa. Kinachotoa faraja zaidi, ukipita kwenye peji cha wachezaji wa klabu ya Simba, wao msisitizo wao kikubwa, karibu wote wanasisitiza kuomba mashabiki wa Simba kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na niwaambie wachezaji wa klabu ya Simba, yale mawito ambao waliotuita wana Simba tumeitikia hivi sasa. Nazungumza na M15, tayari tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa na maurudhio yanalizisha. Kimsingi kikubwa tuendelee dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Jwaneng Galaxy hapo baadaye.
Hii wachezaji kuandika kila mmoja anaandika kwenye mtandao kwamba wanasimba tukutane uwanjani, tukutane uwanjani, inawapa faraja nyinyi mashabiki?
Inatupa faraja sana kuona wapiganaji wanatutia moyo sisi washangiliaji. Mimi naamini ilitakiwa sisi washangiliaji tuwatie moyo wapiganaji, lakini wapiganaji wameamua wao kama wapiganaji kututia moyo na kuituita sisi kama watazamaji. Unajua hii inatia moyo sana. Hii inaleta faraja sana. Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi sana. Mchezaji anaposema njoeni sisi tunakwenda kutimiliza majukumu yetu, maana yake kwamba tayari wameshajiandaa wako vizuri. Na naamini wachezaji wa Simba wanajua umuhimu wa mchezo. Wanajua mchezo huu namna ambavyo sisi tunavyohitaji. Mchezo huu unakwenda kutengeneza vitu viwili kwenye Simba Sports. Aidha unaweza kwenda kutengeneza historia nzuri sana kwa wachezaji wa Simba, au inaweza kwenda kutengeneza historia mbovu kwa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo wao wanajua vizuri umuhimu wa mchezo na namna ambavyo mchezo wana Simba tunavyohitaji. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Simba hii ni robo fainali ya tano tunakwenda inshallah kama Mwenyezi Mungu atatukubalia dola letu na naamini atatukubalia. Robo fainali ya tano. Maana yake wachezaji waliopo wataingia kumbukumbu kuipeleka mara tano mfululizo Simba Sports kwenye robo fainali ya mashindano ya shirikisho barani.
Hiyo ni faida kati ya faida mbili ambazo
Hiyo faida moja, si ndio? Lakini kuna kitu cha pili, kuna hasara pia. Maana yake Simba ikikosa kufuzu, wao wanaingia kwenye historia baada ya Simba kufuzu mara nne mfululizo, hawa wameshindwa kuipeleka Simba robo finali kwa mara tano mfululizo. Lakini ninachoamini namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyojipanga chini ya mwalimu wetu bora, mwalimu Benchika, tunakwenda kufanya vizuri na tunakwenda kuifunga Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
inazungumza ni mechi ya kisasi kwa sababu nyewe mnahitaji alama tatu, lakini Jwaneng na wenyewe wanahitaji alama tatu. Salamu mlizowatumia kwamba hii ni mechi ya kisasi na wao wameipokea, wameizungumzia pia. Pengine kwenye hili ambacho mlikuwa mnakizungumza kusema mechi ya kisasi inaweza kuwatoa kwenye leli nyie.
Kwanza, kisasi sio dhambi, na mwanadamu yote mwenye akili timamu kulipa kisasi lazima. Nenda kasome Taurati, kasome Injili, kasome Zaburi, kasome Qur'ani. Na wao wasiogope. Sisi tumesema tunakuja kulipa kisasi. Hata Mungu, kuna muda mwingine kuna maneno anamaliza anasema kun fayakun, kuwa lazima iwe. Kwa hiyo kisasi ni haki. Wao wasihofu, na hichi kisasi hawezi kutoa kwenye njia. Unajua sisi tumejipanga. Na ndio maana tumetafuta slogani zote katika dunia. Tumeona slogan ambayo sisi inatufaa, tunakwenda kupambana kwenye vita. Na tunaambia Jwaneng Galaxy tunapotangaza vita haina maana tunakwenda na bomu kwenda kuwatoa macho. Tunapotangaza kwamba tunakwenda kulipa kisasi haina maana tunakwenda kuwakata nini? Shingo. Tunakwenda kulipa kisasi kwa sababu walipata matokeo katika uwanja wetu, nasi tunahitaji kupata matokeo leo kwenye uwanja wetu. Ndio kisasi ambacho sisi tunachozungumza.
Lakini kwa nini wanasema mlipe kisasi kwanza kwa wananchi?
Wanasema
Wanasema mlipe kwanza kisasi cha magoli mliofungwa na Yanga.
kwani mechi ya kwao na wananchi ipi inatangulia kukutana nao? Ipi inatangulia?
Kocha huyo amesema.
Nasema nyinyi mtakiwa mwandishi mumuulize. Anasema tukalipe kisasi kwa hawa. Tarehe gani tunacheza nao hawa? Kwa hiyo sisi tunalipa kisasi kwa mtu ambaye alikuwa mbele yetu. Tukimaliza kisasi hicho tutampigia simu akiwa kwao Jwaneng Galaxy. Sasa zamu ya kuwalipia hawa waliozungumza kisasi kimefika. Lakini kwanza kisasi tunaanza naye kwake. Anakuwa na hofu ya nini?
Lakini hii inawatia hasira sana nyie.
Sana. Sisi tunakwenda kupambana. Sisi tunahitaji robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Unajua siku zote mtoto katika nyumba, Mungu akimpa bahati ya kuokota hela akirudi na laki, akisema mimi mmiliki wa nyumba, baba ukienda kazini nenda kapambane urudi na milioni, ili umwambie baba mimi ndo baba mwenye nyumba. Si kuna watu ambao wameokota laki wanajidai, wanazungumza maneno ambayo hayastahili. Tunataka kuonyesha kwamba sisi ndo watu ambao tunastahili kucheza katika mashindano. Sisi ndo baba wenye nyumba, na ndio maana leo tumekuja kulipa nini? Kisasi Jwaneng. Tena sio kisasi. Tumekuja kufanya maangamizi. Mara ya mwisho sisi tunaingia robo finali, tunampiga mtu goli ngapi? Goli 7, si ndio? Lakini mwaka huu dhamira tuliokusudia kwenye 7 tunataka kuongeza moja. Kwenye 7 tunataka kuongeza moja. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama Horoya alikula goli 7, Jwaneng Galaxy anakwenda kula goli 8.
Bwana we.
Kabisa, amini maneno yangu.
Kwa historia ile ambayo amewahi kufanya makubwa hapa.
Kama timu ya 12 kwa ubora ilikula goli 7, leo kuna mtu anaweza kwenda kula goli 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikubwa wana Simba tuseme inshallah, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, dua wana Simba zikubalike, Mungu atukubalie, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatukubalia dua zetu, tunakwenda kumfunga Jwaneng Galaxy.
Bwana Kisugu, mimi nikushukuru sana, lakini kila la heri mle ndani, na baada ya mechi basi tutaonana.
Inshallah tutaonana, tunakwenda kufanya jambo zuri.
Mtakuwa mmeshakusanya vibunda vya kutosha wachezaji. Kama ndio magoli 8.
Watanzania mtafurahi, wana Simba wataenjoy, lakini pia tutakwenda kumwenzi Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano mzee wetu Mwinyi. Mmoja akiwa rais, alikuwa rais wa Tanzania, lakini pili ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo moja ambalo kubwa tunakwenda kumwenzi kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda hiyo mechi na Simba inakwenda qualify robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Umetisha sana.
Kama ulivyotisha wewe mama.